Dada Nandy ameweza kutoboa siri ya kusainiwa WCB, Wasafi Classic Baby, lebo ambayo kiukweli inazidi kukimbiza kwa namna moja ama nyingine, na kila msanii akiingia hapo anatisha kivyake vyake, yani anatoboa kwa njia yake, yani kila mmoja anakuwa ana base kwa staili yake. Lakini kueleze tu kwamba kwa mara ya kwanza kabisa malkia huyo wa Bongo Flava Faustina Charles Mfinanga aka Nandy ameweza kufunguka juu ya zile tetesi ambazo zilikuwa zinasambaa sana katika mitandao ya kijamii kusainiwa kwenye lebo ya WCB Wasafi Classic Baby chini ya mwanamuziki Nasibu Abdul aka Diamond Platnumz. Mwishoni mwa mwaka jana zilisambaa tetesi nyingi sana mitandaoni katika IG, Facebook, Twitter ya kwamba mwanadada huyo hapo bidada Nandy yupo njiani kuchukuliwa na Wasafi, lakini hakuwahi kueleza ukweli wa ishu hiyo hapo. Nandy ameweza kufunguka sasa na kueleza ya kwamba hajutii kwa lolote kutokusainiwa kwenye lebo hiyo kubwa ya mziki. Why? Ni kwa sababu amefunguka kwa kusema kwamba alikuwa sehemu ya timu ya Wasafi mwanzoni kabisa, lakini akusainiwa kwenye lebo hiyo chini ya mwanamuziki Nasibu Abduli aka Diamond Platnumz. Akazidi kufunguka na kudai kwamba aliondoka Wasafi Classic Baby baada ya kuteuliwa kwenda kwenye shindano la uimbaji lililokwenda kwa jina la Techno on the Stage kule nchini Nigeria ambako aliibuka mshindi. Akazidi kufunguka na kudai kwamba baada ya kurejea TZ Tanzania alikwenda kujiunga kwenye jumba la kukuza vipaji la THT linalojulikana kama Tanzania House of Talent kabla ya kuwa solo artist, msanii anayejitegemea. Hivyo Nandy akazidi kufunguka na kudai kwamba hajutii kabisa of course kusainiwa katika Wasafi kwa sababu yupo juu na anafanya vizuri zaidi sasa hivi kwenye fani yake hiyo ya mziki, na tunafahamu kabisa katika industry ya music mambo mengi sana huwa yanaendelea, na Nandy amekuwa ni moja kati ya msanii wa kike ambaye anazidi kukimbiza na kufanya vizuri. Pia ni msanii ambaye ana hit bila kutafuta kiki, yani akitoa kama ni song yeye atafuti kiki, anatoa tu nyimbo yake na anakamkao. Ingawa kuna kipindi fulani hivi hapo nyuma aliweza kusumbuliwa na skendo moja chafu kinoma noma ya kuonyesha nguo zake za ndani akiwa anajivinjari na mpenzi wake, ama tunaweza tukasema ni ex wake, ingawa mpaka sasa hivi watu wanalonga na kumaindi ya kwamba still wako kwenye mahusiano kwa sababu ya ukaribu walionao kati ya Nandy pamoja na Billnass. Na nikueleze tu kwamba Nandy anaendelea kufunguka na kuongea mengi sana kwa sababu tayari yeye mwenyewe ameshajitamba, amesema kabisa kwamba yeye hajutii kabisa kuingia kwenye lebo ya WCB kwa sababu hata hivyo haoni mafanikio ambayo wasanii wako pale wanayapata. Hivyo akazidi kufunguka kwamba yeye anafanya vizuri sasa hivi akiwa peke yake. Akasema kwamba hajawahi kusainiwa na Wasafi, lakini alikuwa Wasafi mwanzoni. Alivyokuwa Wasafi ndo akaweza kuenda kwenye Techno on the Stage katika zile tuzo. Aliporudi akaingia katika aliporudi akaweza kuingia na akajiunga na THT. Hivyo akazidi kufunguka na kudai kwamba yeye hajutii sababu wote wanafanya vizuri, Wasafi wanafanya vizuri na yeye pia mdada mwenyewe Bimdashi Nandy anazidi kufanya vizuri. Alisema Nandy aliyeachia ngoma yake mpya ya Nanusu inayo trend kwenye YouTube kwa sasa hivi na ina trend kinoma noma. Na nikueleze tu ya kwamba Nandy alizidi kufunguka na mengi sana mengi sana, na akasema kabisa kwamba hakuwahi kupanga kusainiwa katika lebo ya WCB, ila hizo tetesi bwana zilivyoibuka yeye akaamua kufunguka na kuweka bayana ukweli huo hapo ili watu waelewe kabisa kitu ambacho kinaendelea. Na nikueleze tu kwamba Bimdashi mwanadada Nandy, basi watu wakaanza kujumlisha matukio baada ya tetesi hizi hapa ambazo zilikuwa zinaendelea katika mitandao ya kijamii, maana watu walikuwa wanadii sana yule msichana ambaye alikuwa anasemekana kwamba atasainiwa na WCB, basi watu wakaamini maybe ni kweli zile tetesi zinamuhusu Nandy kabisa. Nandy akaweza kufunguka kwa namna moja ama nyingine, akazidi kufunguka ya kwamba alipoenda katika shindano la uimbaji ambalo linajulikana kama Techno on the Stage kama nilivyokueleza huko Nigeria, ndo aliibuka mshindi. Kwa wale alivyorudi akajiunga na Tanzania House of Talent alipokuwa kabla hajawa solo artist, unaona eh. Kwa hiyo design fulani hivi aliona kabisa kwamba da, kama kuingia WCB bwana ni mdosho, lakini still watu walikuwa wanazungumza sana na kumind ya kwamba Nandy Kujiunga na lebo ya Wasafi Classic Baby atatisha na ataendelea kutrend, lakini hajategemea hilo wala hakubezi upande huo. Ndo maana alisema kabisa ya kwamba yeye hajutii kwa sababu anaona kabisa WCB wanafanya vizuri na yeye pia anafanya vizuri akiwa mwenyewe kinomanoma, alisema Nandy. Na tukumbuke tu kwamba Nandy alizidi kutrend kinomanoma baada ya kupewa shavu kinomanoma na hayati, tunamzungumzia marehemu Ruge. Hivyo basi tunaweza kuzungumza kwa namna moja ama nyingine Nandy alivyofunguka na kuzungumza ya kwamba na yeye pia anazidi kufanya vizuri akiwa mwenyewe ni kwa sababu alijengewa msingi mzuri pia uko mwanzoni. Kwa hiyo alikuwa hapendi sana kutegemea, kwa sababu kuna watu wengi huwa wanazungumza mengi sana wakimchukulia mfano Queen Darleen, maana ni moja kati ya msanii wa kike ambaye yuko katika lebo nzima ya WCB. Kwa hiyo watu wakadai ya kwamba du, mbona kama Queen Darleen hatoboi kivile vile kama inavyotakiwa, maana ameanza game muda mrefu sana kabla ya taya Bimdashi Nandy, lakini Nandy yeye anakuja kwa kasi sana na anazidi kutoboa akiwa mwenyewe, ingawa of course masponsa lazima wawepo, si unaelewa tena, lakini bado anazidi kujitahidi akiwa mwenyewe la nayo management yake, kuachilia mbali yeye kuwa katika lebo yoyote ile ambayo inazidi kukimbiza ya kwa namna moja ama nyingine, kama labda ni WCB kama alivyo Queen Darleen, lakini yuko peke yake na management yake mwenyewe akipanga mambo yake na ubunifu akiutumia kwa vile ambavyo yeye amezoeshwa from since akiwa anaanza mziki kabisa akiwa mchanga mchanga nini, lakini ameendelea kufanya vizuri na ndicho kitu ambacho kinazidi kumpa shavu Nandy. Kwa hiyo tukirudi kwenye hii kauli yake ambayo amesema ya kwamba yeye hajutii kabisa kutokusainiwa na WCB wala kutoingia Wasafi Classic Baby kwa sababu anajiamini kwamba anafanya vizuri, na of course pia akayazidi kutupia sharut sana kwa Wasafi na akadai kwamba nao still wanafanya vizuri, kwa hiyo haoni sababu yoyote ya kumfanya kama hangaike hivi wala atetereke kwa kile ambacho yeye anakiamini na kile ambacho anakifanya. Hii ni story kubwa sana ambayo sasa hivi ina trend kwenye mitandao ya kijamii cause watu huwa wanazungumza mengi sana na kudai kwamba WCB still wasanii wanazidi kudrop kuondoka, lakini ni kwa nini wasimsaini msanii wa kike mpaka design fulani hivyo kwa wanashauri, kwa nini hawa asiingie support Queen Darleen naye pia kae pale, wao wasichana wawili, unaona. Kwa hiyo ikawa kama ni skendo nyingi sana ambazo zilikuwa zinazungumziwa mwishoni mwa mwaka jana, lakini Nandy naye sasa amekuja, tunafahamu kabisa anatamba na kibao chake kipya ambacho kinakimbiza sana katika YouTube ambacho kinajulikana kama Nanusu ya ina trend sasa hivi kwenye YouTube kinoma noma, lakini Nandy ameweza kuweka wazi kabisa haya ili watu wazidi kufahamu mengi ya kwamba hizi tetesi kiukweli zilikuwepo, lakini yeye hajawahi hata siku moja kupanga wala kufikiria kusajiliwa na Wasafi. Lakini hizo tetesi amedai kabisa zimeibuka baada tu ya yeye kunaswa na Diamond ya walipokuwa Dubai kikazi, walikuwa tu kikazi, na amefunguka zaidi akasema yeye ana tetesi zozote za kusainiwa katika lebo ya WCB, ilikuwa tu ni mambo ya mchongo, kazi nini. Kama tunavyofahamu industry ya music ina mambo mengi sana, na pia vile vile kuna vitu vingi ambavyo vinaendelea. Unajua, unaweza ukawa pia una share kitu fulani na mtu alafu watu wakikuona kama vile ilivyo wabongo kawaida yao watakudisi tu kwa namna moja ama nyingine, lakini uhalisia ndio huo hapo, na ndiye ameshafunguka na amekanusha kabisa kauli ya wale ambao walikuwa wanafikiri yeye amesainiwa ya katika Wasafi Classic Baby. Hivyo ametoboa siri kinomanoma na ameweka wazi ya kwamba akiwa peke yake bwana ana feel so good kuliko akiwa katika lebo yoyote ile ya mziki ambayo inakuwa inamsaini. Tufunguke tu hapa tuweze kurejea tu tufanye TBT kidogo ya tulisikia kwamba kuna wasanii wawili walikuwa wanatakiwa kusainiwa katika lebo ya WCB, ambapo ilisemekana kwamba msanii mmoja atakuwa ni wa kiume na mwingine ni wa kike, lakini still up to today hatujapata information yoyote na hamna aliyefunguka kwa kuweka wazi ya kwamba kuna msanii yoyote ambaye amesainiwa katika lebo ya WCB, nikimaanisha ya kwamba wale wote ambao wanahusika, viongozi wote wanaohusika pale katika Wasafi Classic Baby hawajafunguka na kudai wala kuweka wazi wala kutangaza ya kwamba maybe kuna msanii huyu na huyu ambao wameweza kusainiwa katika lebo ya WCB. No, still wako wale wale ambao wako na wale walioondoka pia hawajapata watu wa kureplace. Ni maneno tu ya chini chini ambayo huwa yanaendelea. Sometimes kuna moja kati ya msanii ambaye alikuwa anahisiwa sana wa kiume ambaye ni Marioo, lakini pia vile vile naye Nandy alikuwa anahisiwa kinomanoma.
Pia na hawa wanitarejea wa Diamond Platnumz pia naye alikuwa anahisiwa, lakini walisia up to now bado hakuna hata mmoja ambaye amewekwa hadharani wala kutangazwa kwamba huyu ndiye bana sasa hivi ni moja kati ya kiungo aliyeongezeka katika familia ya Wasafi Classic Baby. Lakini kueleze tu kwamba mdada Nandy amethibitisha na ameeleza kabisa kwamba akiwa peke yake bwana na akifanya vitu vyake anatoboa zaidi, si lazima ajiunge na lebo yoyote ambayo inafanya mziki ama inajihusisha kabisa kwenye industry ya music. Akiwa peke yake pia anajiamini vile vile. Mimi nikueleze tu kwamba unaweza ukadondosha comment yako kuzungumzia hii story ambayo nimekudondoshea kuhusiana na Bimdashi mdada Nandy Faustina Charles Mfinanga mwenyewe ambaye ameweza kufunguka na zile tetesi ambazo zilikuwa zinamuhusu yeye kusainiwa katika lebo ya Wasafi Classic Baby na kufunguka na kudai kwamba hizo ni skendo tu ilikuwa itokee, lakini yeye akaona kama du ni mdosho fulani hivi. Kwa hiyo yeye hakuwahi kupanga wala hahitaji kusajiliwa na Wasafi kwa sababu Wasafi wanafanya vizuri na yeye pia anafanya vizuri, kwa hiyo wote wanafanya vizuri, hivyo hao ni sababu ya kujiunga. Yeye mwenyewe akiwa mwenyewe hivyo hivyo anajitosheleza kabisa. Nikueleze tu kwamba hii ni Bongo T, ukiendelea kutichi na sisi unakuwa umetisha zaidi. East to East we always the best. Alafu pia nikueleze kwamba ukisubscribe na kutana notification unakuwa umetisha kinomanoma, maana unapata update nyingi zinazokujia. Bye bye.